Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita inazidi kuwa nzito. Mwanadada Hamisa kaibua mambo.
Ni hatari.
Hamisa kumbe anawapelekesha.
Hamisa na upepo sasa hivi. Nishakwambia Hamisa sasa hivi sio kumwongelea. Hamisa sio level hizi. Hamisa sio level. Yaani Hamisa sasa hivi ni wa kimataifa. Watu wanaongea, lakini lazima tukubali Hamisa sasa hivi ni wa moto. Hakamatiki, anawapelekesha. Naona kule akina, nimemwona wakina Aristote wanasifia jezi ni kali kwa sababu ya Fred Vunjabei. Akina Whozu wanasema kwamba jezi namba A, wanasema kwamba amekaa pale ya Yanga na Simba. Anasema kwamba ile sio jezi ya Yanga, huo ni uchafu. Jezi ni ya Simba kwa sababu
Watu wanasema kwa sababu ya Hamisa.
Kwa sababu ni mabifu, yani Hamisa nguvu yake ile alionayo. Hivi Hamisa yeye ni Simba, afu na Whozu ni Simba kweli. Walikuwa kuna wengine wanasema kwamba hivi mbona sasa hivi Whozu kwa hiyo anaweza kusababisha wakarudiana na Hamisa kwa sababu ameweza kumsifia mpaka anaanza kucomment kwenye posti za Hamisa. Inaonekana ushikaji unaweza kurudi kwa sababu ya Simba hii. Amerudi kwenye amejirudisha mwenyewe.
Kwa kumbe inawezekana Fred Vunjabei amemtumia Hamisa kwa makusudi.
Ya, kwa sababu hata ukienda pale kwenye page ya Fred Vunjabei, mdada aliyepostiwa ni Hamisa Mobetto, akiwa amevaa jezi zile, lakini toka ile fikisu fikisu kwamba amekosana Simba akatoa mimba, Alikuwa hajamposti hata siku moja, lakini kwa sababu ya utambulisho wa jezi mpya na nani mrembo anaweza kafaa kuvaa jezi yetu, akawa ni Hamisa Mobetto.
Alikuwa hajapatana kabisa.
Okay, basi Hamisa tumuite. Hamisa akarudisha watu mjini. Sasa kurudi mjini, kina Juma Lokole, kina Esma wanapapatika, wanalukaluka, yani wanaumia.
Esma naye kaposti.
Na yeye anabidi aposti jezi yake ya Mwananchi.
Uzi
Inaitwa jezi ya Mwananchi.
Mambo ni moto.
Mambo ni hatari, ni fire.
Mbona mwanangu kama unaongea alafu unacheka kwamba Hamisa Esma hajapendeza?
Kapendeza kiasi chake.
Lakini amfikia Hamisa.
Hamisa ni moto. Hapana, Hamisa yule ni hatari. Au Hamisa, basi tumtoe Hamisa. Tumweke yule mdada aliyepostiwa na Juma Lokole akiwa na Hamisa Mobetto na Esma. Nani kapendeza jezi?
Wote ni Yanga hao sasa.
Nani aliyependeza mkaa?
Ilio?
Ilio mkaa.
Yule mdada ni moto.
Sasa basi kama yule ni moto, basi
Wote ni sawa. Wote ni sawa.
Basi Esma lakini by the way kapendeza na yeye, kapendeza jezi ya Yanga by the way, lakini yeye Kwa Hamisa, japokuwa anasema kwamba Hamisa yeye haja ameedit sana, lakini hawa wengine hawaedit, ndio labda hapo zakachukua point kwamba huenda Hamisa akipiga hivyo makavu tutakimbiana.
Hamfikia Hamisa. Hawaedit. Kumbe bwana na kitu ambacho nimeshakijua, hizi jezi ili kukae kama mdada, lazima uwe na body nzuri.
Ya huyu lazima uwe na mwili. Sasa wewe unafikiri mtu kama na kamwili kadogo kadogo alafu kavaa jezi itakaje?
Inakuvaa eti?
Inakuvaa, ya lazima ndo ile
Kwa hadi iwe huku juu kama namna gani nashika, alafu inafika huko kwenye hips inatanuka.
Inatanuka hivi, ya, inafuata hips zilivyo. Sasa kwa mfano tuchukue tu, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya jamani. Dadangu wa Marekani Mange Kimambi avae jezi ya Yanga au ya Simba. Lazima hapo kidogo nasema ni mtafutano.
Namna gani?
Namna gani huyu? Nani kapita hapa? Nasikia mtu anapita hapa ghafla. Namna gani? Inakuwa ni lafu. Kumbe ni dada yetu Msauzi. Au sende sana South, sende Marekani.
Sesi.
Twende tu kwa Sesi. Sesi ajidunge kwenye jezi ya Yanga.
Akikusikia Mkamba.
Ni utani tu kwa sababu unajua tunaongea tu ni kwa sababu hizi wanasema kwamba sometimes ndo nini utani wa jadi, utani wa jadi. Japo mimi sina timu, najaribu tu kugusia hizi jezi zinapendeza pia ukiwa na shape hiyo ya Yanga, hiyo ya Simba, hiyo na shape. Ukijichanganya kuvaa haufu shape yako sio shape la kuchanganya watu. Inabidi upunguze hata mara 4 kama nilivyosema, Hamisa akapunguza mara 5 sijui.
Nani?
Kama yule jamaa alisema kwamba hiyo jezi imepunguzwa.
Ni kwa Esma.
Ni kwa Hamisa.
Ni kwa Hamisa ya Hamisa.
Kapunguza kama mara 4 hivi. Kwa hiyo ukiona wewe una shape, ibinye tu mafundi, tafuta mafundi, ibinye tu enee na mwili wako, afu utokeleze, unapendeza sana.
Ukiona una hips unavaa kigodoro, kwa shilingi ngapi?
Hatari sasa tena hips ya kigodoro.
Sasa hapa bwana, Esma kaposti alafu anakuja na kusema kwamba nisiwe mnafiki, huu uzi ni mkali sana, hata ukipiga picha kwa mbali, anasema kitu bado kinavutia. Anasema kitu bado kinavutia. Anasema kile. Sasa akaweka pale tunda la njano.
Okay.
Uncle Shamte akaja akasema kwamba oyo. Mama Dangote akaja akasema unajampisha watu.
Dangote hajulikani yuko. Yaani yeye alipo mtoto wake au mume wake na yeye ndo yuko kule. Kipindi kile unakumbuka Zari amekuja Tanzania wakavaa majezi ya nini nini, na yeye alivaga Yanga kweli, lakini Diamond akiwa anaongelea mambo ya Yanga ya Simba, naye anakuwa yuko Simba. Leo hii kashamia Yanga.
Uimgia saa kwamba kikojozi wewe. Watu waji.
Hasila. Hasila.
Kikojozi wewe.
Kikojozi mkubwa wewe, tuvuruga kabisa. Asila mtu amesha anaona kama anashindwa.
Watu sasaga hivyo.
Anasema Gesma ni kikojozi. Anasema Gesma anajikojoleaga sijui akilala usiku anajisahau. Huenda ni uoga tu wa kutoka hata lakini sio nje. Sasa wale wasionyeshe kwenye majumba kila kitu ni self kwa ndani kwa ndani. Lakini anajisahau mtoto wa watu anajikojolea. Kikojozi.
Kwa nani nami?
Ni story ambazo
Mimi hadi nisikie Msizwa anaongea.
Hawezi kusema vitu vingine kumzalilisha kwa sababu nani alianzisha hizo story?
Au Petman.
Huenda ndo hao hao.
Watu tu.
Huenda ni hao tu waume zao.
Kwamba tukitafuta chanzo ni nani?
Waume zake wasema huyu jamaa anajikojoleaga. Ni siku moja bana shangaa imeloana. Kumbe kakojoa.
Sasa kwamba hebu tulia na wewe batiki hilo bwana. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, mwananchi hahitaji filter. Kwa sababu kwamba umejiona lakini shape box au unaongea tu.
Esma.
Ati ana shape kama box.
Kwamba
Box imekaaje?
Na pembe nne sasa manake. Sasa shape gani la hivyo jamani? Sasa nimekuwa nyumba. Huyo mtoto yuko vizuri bana.
Unasema kwamba Simba ulienda kwa Baba Melo, Yanga kwa Baba Kiani. Anasema sio shabiki, unafuata upepo tu.
Kwa baba Simba alienda kwa Baba Melo.
Ambaye ni nani?
Msizwa.
Msizwa.
Alafu baba nimeona hapa Kiani ndo nani?
Baba Kiani siaga ni Makonda. Sasa au Baba Kiani labda anamaanisha yule mume wake wa kwanza.
Petimani pia ni nani? Ni Yanga. Sasa nahisi labda ungeandika labda amekosea.
Labda. Kwa sasa kwamba kweli kabisa sio kama lile gazeti. Kwa sasa kwamba Mama J wewe.
Watu wa Yanga wote wanaitwa hiyo majina hayo. Watu wa Yanga wote kwa sababu Mama J ni wa Yanga. Kwa hiyo mtoto mwanamke yote wa Yanga akivaa jezi ya Yanga Mama J.
Esma akaja akasema kwamba he, Mama J tena. Kwa sasa kwamba wewe pendeza, kwa sasa kwamba Simba iko juu, ukweli usemwe. Kwa sasa kwamba ukweli usemwe, ila uzi wake sasa ameununua, kwamba ameununua kanunua, alafu ushike ya Yanga uzi utajua kutofautisha. Kwamba ukweli usemwe, ila uzi wake umeununua, kanunue alafu ushike na Yanga, alafu ndo utajua kutofautisha.
Kwa maana yake kashika uzi wa Yanga na Simba akagundua upi ni bora.
Yeah.